Baada hapo nikasema bora tu mimi niolewe. Nikaolewa. Baada ya kuolewa sasa yule baba, yule mkaka sasa aliyenioa, yani afate masheria yangu. Nikisema aniletee udi wowote hata usiku wa manane akaufate.
Aha, hapo ilikuwa labda kuwa na umri gani hapo?
Nimeolewa nikiwa na miaka 18. Sasa nikamwambia naomba unifuatie udi. Akikataa tu hana uwezo wa kusema atanipiga, hana. Maana akisema anipige yani inakuja huruma, ninamhurumia maana nina uwezo wa kumpiga na kumuumiza. Lakini siku moja akawa kama vile yeye anaweza, nikamwagiza kitu usiku. Nikamwambia mimi nahisi kifua kinaniuma, naomba uende kwa shehe, naomba ukaniombee chano nije unikorogee haraka ninywe. Nahisi kama yani kifua kinazidi kuwa kizito. Akasema siwezi kwenda usiku, kwanza nikamatwe na kupatulo. Akalala. Kitendo nilichomfanyia nilimpiga hadi alilazwa kama siku 3. Hapo tu hakupenda kuwa tuachane, lakini mimi nikiwa kwenye hali yangu ya kawaida ninakuwa na huruma, ninalia na mhurumia. Hatimaye tu nikaamua kutoka. Nikaamua tu nimwache. Katoka, kaenda kwa mama mdogo, nimeishi huko, nimeishi kwa mama mdogo, nimeishi huko. Sasa mwaka jana mama mdogo akaniambiaje, inabidi sasa uolewe. Sasa unaona ulitoka kwa mume wako na mimba na mtoto ndo huyu, uolewe. Nikamwambia mimi mama mdogo siwezi kuolewa hata siku moja. Sema uolewe tu. Nikamwambia kwanza kama sasa hivi sina talamani ya kupenda mwanaume, siwezi. Mwanaume yoyote ninamchukia. Kwani wewe unamchukia una nini? Nikamwambia siwezi tu mama mdogo, kwanza hata maisha ya kuolewa ni mateso tu, siwezi. Au ndo bado tu majini yako yanakusumbuaga? Nikamwambia sina hata majini ila sitaki. Sasa mama mdogo akiendelea kunisumbua sana inatokea vurugu pale nyumbani. Yaani anataka ya mwazibu kuwa ananilazimisha kuolewa. Hatimaye mama mdogo akaacha kuwa ananiambia hivyo. Nikatoka kwa nikarudi nyumbani, nimetulia hivyo na mwanangu. Kufika mwezi wa 6 mwaka huu akaniita tena njoo. Sema miaka mingi pitapo tena mama mdogo, ngoja niende nikamsalimie. Nikawa nimeenda kumsalimia, nikapita Sengerema kwa bibi yangu hapo kizaa baba, nilikuwa simjui. Nikapita nikawasalimia hapo kama wiki moja, nikaenda sasa kwa mama mdogo Buliaeki. Fika huko akaniambia sasa mwaka huu ni wa mwisho, ninataka upone. Nikamwambia mimi mama mdogo, kwanza wameshaniombea mno, siwezi kupona. Kwanza tu nikiombewa tu usiku wanakuja na upanga mkali wanataka waniue. Kwa nini ninaombewa? Tena yamekuwa hayo. Nikamwambia mimi siwezi kuombewa. Sema haya. Akaenda kumleta mchungaji bila kuniambia. Yaani niliotea tu kuwa kuna mchungaji anakuja, nikatoka nyumbani. Nilirudi saa 6 za usiku, akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nimetoka tu. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nimetoka. Sasa ule muda ukiona kuna hali nyingine inakuja ukitoka, huwezi kuishi, huwezi kwenda ndani. Ile tu inakutuma unaenda ziwani. Cha kwanza uende ziwani, unaona unaenda kukutana na watoto kule wa kule kule majini, unaongea nao, unapiga nao stori mpaka wakuruhusu kuwa nenda. Na ukishaondoka huwezi kuogopa chochote, yani unakuwa ni jasiri tu, unakuja hadi nyumbani. Sasa baada ya hapo nimekaa na mdogo sasa akawa alikuwa na namba za mkaka mmoja ambaye yuko huko Mwanza. Alafu na kakake na huyu kaka yuko wapi? Yuko huko. Akawa anapigana simu. Sasa bwana yeye, uoe, kuna binti kwa fulani, nataka uoe huyo huyo, njoo. Sasa yule mkaka tukawa tunaongea naye kwenye simu, yani nikikubali kuwa niolewe, ninakubali vizuri. Yani nikitoka hapo roho ya chuki inaingia moyoni. Tena mimi siwezi kuolewa na mwanaume. Maana nilikuwa na mwanaume ambaye kila siku ninalala naye usiku kimajini. Maana ile hali ya kusema nitakuwa na hamu hata na mwanaume ilikuwa haipo. Hata kusema nitamani mwanaume ilikuwa hamna. Sasa akawa ananiambia mimi sasa nimeambiwa nikuoe wewe. Nikamwambia kwanza siwezi kuolewa na mwanaume nisiyemjua, labda uje nikufahamu. Kaka kweli akapanga safari ya kuja.
Alipokuja siku ile anakuja, nikaondoka nyumbani. Toka nikaenda kwa rafiki yangu. Fika kwa rafiki yangu huko nako, kumbe naye alishaanza anza kusali na muda mwingi sionani naye. Na yeye tena akaanza kupiga piga maombi hapo hapo hapo, yakanichukua tena mpaka ziwani tena, akaniambia huyo kaka aliyekuja ukuoa huyo hatutamfanya kitu chochote, lakini wewe tunakumaliza na wala leo hautarudi, tunakumaliza huku huku. Sasa na yule mkaka na yeye aliyekuwa amenioa kule, naye akasaini mkataba kwamba bora niuliwe kwa sababu ninataka kumwacha.
Alisaini mkataba na nani yani?
Na kule sasa wamemwambia saini mkataba, mke wako leo tumuue, tumkamue damu, tumweke kama wengine. Sasa nikawa najiuliza, hivi nife kweli? Nikakiri tu nikawaambia sawa, nitafanyeje? Sitakubali kuolewa, naomba tu mniache. Tumekwambia kama unataka kusali makanisa ya Kristu, kasali kwa kulikuwa na mbaba mwingine yuko Bukoba, au kasali kwa vilabu, au kasali kwa Uislamu. Kamwambia sasa mimi simjui, nitampataje? Na huku niko kijijini. Sema utampata tena leo atakuja. Ndo usiku akaja. Sasa wakawa wananionyesha, unayaona haya matenki haya yanaitwa mafuta ya upako. Kama nikawa nauliza sasa mafuta ya upako ya ndo ya nini? Haya mafuta ukipakwa, hata kama mshirika yoyote hana jini, yani ukishapakwa haya mafuta tayari umepata jini la kukulinda, jini la utajiri, yani kila chochote unachotaka hili linakupatia. Sasa nikamuuliza, sasa huyu ndo mnamuita ndo mchungaji na yeye anaishi wapi? Sema upasi kujua anapoishi, na ana washirika wengi zaidi ya 1000. Kupitia haya mafuta na maji. Sasa maji anaweza akanyweshwa au unaweza ukaoshwa kwenye miguu tayari. Yani ukishoshwa kwenye miguu utakuwa umepata jini la upako, jini la uzima, hautaugua milele. Sasa nikasema kwa hiyo na huku na penyewe ana kanisa? Akasema hana kanisa, lakini kama utahitaji kusali hata huku tutafungua kanisa, tutaweka viongozi, utaendelea kusali kwenye kanisa hilo. Nikawa nimekubali, nikasema sawa. Lakini sasa nikauliza, sasa yeye huyu mchungaji na yeye mafuta na yeye mlimpaka? Akasema kuna vyeo na hapa kila mtu ana ngazi yake. Wa kwanza ndo huyo wa Bukoba, wa pili alikuwa ndo sasa, lakini kwa sasa kuna masharti amekeuka kidogo, cheo kinaenda kinapungua. Yaani maana yake akishapunguza kabisa mananili, kuna hatari ya kumuua, hawezi kuendelea kuishi duniani. Ila huyu ndo watatu. Nikasema sawa, mimi nitasali. Nikawa nimerudi tena. Sasa nikawa namwambia mama mdogo, mama mdogo, nimeambiwa niwe nasali kanisa la sasa. Hey, unaenda huko? Yaani unaenda kufa kabisa. Tena siku ukikanyaga kanisani humo, yaani majini ya mle tu yakikuona yanakupenda, hautarudi. Kasema sasa mimi mama mdogo nimeambiwa nasali humo humo, na humo humo ndimo nitapona na majini yataisha, nitabaki tu na jini la kunipa utajiri na pesa basi. Sema hamna, tena hamna, tena acha kabisa. Nikawaza Mungu wangu, mimi nitafanya nini? Maana pale hata mtoto yoyote, hata mtu yoyote mkubwa hawezi kunikosea jambo, maana hana uwezo wa kunipiga, hana uwezo wa kufanya nini tofauti na kumuumiza mtoto. Nikawa naogopa mimi nitakuwa mtu gani, au mimi nitafanya nini? Hata ninakuwa ninaogopa kuongea na watu, au ninaweza nikaongea wakanikwaza, nikafanyeje? Nikawapiga. Baada ya hapo sasa kafika sehemu kijana amekuja akarudi.
Yule ambaye alikuwa anataka kukuoa.
Akawa amerudi. Baadaye sasa mama mdogo akasemaje, ngoja hela ameacha uende tu. Tiba mimi nikawa na ujasiri wa kusema labda niende tu. Lakini nilipolala usiku nikaonyeshwa ukilazimisha kwenda hauponi, unapata ajali na utazamia kwenye feri. Tena leo nyingine ananiambia nenda tu. Kweli baada ya siku nikafunga safari, nikaja na shemeji yangu. Nilipokuja kaja mpaka tukafika kwa kijana, kaishi hapo. Sile kijana kidogo zamani alikuwa anasali.
Akaniambia mimi ukitaka kuishi na mimi nataka usali. Nikamweleza kweli, lakini mimi kusali siwezi. Kama kuna kanisa la sasa kunaomba unipeleke nikasali. Akasema huwezi kwenda. Akasema mimi nitaenda. Kawa na mama sasa akanipeleka kwa hasira. Hasa muda ule ninafika mle kanisani, muda tunatoka, ile sura nikaifananisha na ile niliyoiona kule. Sasa akaniuliza, na wewe naye binti huku? Mimi nikamwambia kama unavyoniona, lakini sasa yani ile sura nikawa ninaikumbuka. Huyu si ndo nilikuwa naambiwa ni nani, maana hata pale kulikuwa na mabango yameandikwa nabii. Sasa nikanafikiria ndo huyu alikuwa anasema mchungaji, labda ndo nabii, ndo huyu. Sasa akaniambia nisije nikakusikia umesema jambo lolote kuhusu siri zangu. Laiti kama ukisema siri zangu utarudi kule kule. Kwani wote hawa hapa wamejaa kwa ajili ya yale mafuta uliyoyaona kule. Nikamwambia haya. Niliporudi nikaja nikamweleza mume wangu, sasa nimeshasema bora kama nikufa nife. Kamueleza akasema nilikwambia kwa zile mako sio pazuri. Twende kanisani huko nilikuwa nasali mimi. Kafika Jumapili nikawa na visa vingi. Kwanza sina nguo za kuendea kanisani nzuri, sina viatu vizuri, akavinunua. Sina nini akaleta. Silipofika niko tumeenda kanisani. Fika mle kanisani tu ndo wameanza sifa.
Ukaenda kanisa gani sasa hapo?
Hapo ndo nikawa nimeenda kwa mchungaji Silas hapo TAG Kiloleli, kwa Michael Silas. Baada ya kufika tu mle wakaanza sifa wakamaliza. Sasa ile miayo sasa, yani kila mara miayo, kila mara miayo. Mume wangu yeye hayupo, nimeenda tu peke yangu, amenielekeza tu. Baada ya hapo wakaniombea, ndo yakawa yanasema sasa tunamuua, maana amekeuka masheria, hawezi kuendelea kuwa hai. Sasa ya hapo kafikiria wataniua. Baada wakawa wananiombea, wakaniambia kazana tu kuwa unakuja kanisani. Kweli sikukata tamaa, nikawa naenda tu tena kanisani. Yaani ukitaka kwenda kanisani moyo unakuwa ni mgumu, ila unajisukuma tu unaenda kanisani. Mchungaji akihubiri tu akisema tusimame chini, naanguka. Wananiombea. Alikuwepo mchungaji Joseph na mke wake Martha na mchungaji mwenyewe Michael Sila na mama mchungaji Neema na watumishi wengine wengine wananiombea. Kweli niliona upendo wa dhati, kwa sababu hata mtu mwingine mle kanisani hata akianguka walipenda sana waniombee mimi, kisha nitulie, ndipo waendelee na wengine. Au wahudumu wengine wanawaambia waombee wengine, alafu kisha wanaendelea kuniombea mimi. Baada ya kuwa wananipeleleza chanzo ni nini, nikawa nawaeleza nilikuwa hivi, nikawa nawapa tu ukweli yote, nikawa wananiombea. Wakaniambia sasa inabidi wewe unakuja kwenye maombi. Nikasema sawa, nitakuwa nakuja. Kweli nikawa najifikiria hivi, nitaweza kushinda njaa kweli? Mimi nitaweza? Nikajaribu siku ya kwanza. Nikitaka kunywa maji, nikifikisha maji kwamba nimepata kiu ninywe maji, nakumbuka kuwa hii leo walisema ni maombi. Ninaacha. Hadi muda wa kwenda kwenye maombi unafika, ninaenda kwenye maombi. Tukianza maombi naanguka tena, wananiombea mpaka yanatulia hivyo hivyo, yanatoka, yanakuwa yanasema tutakuua, tutakuua hivyo hivyo. Sasa ikafika sehemu nikiwa naenda mjini kuemea mzigo wa dukani, yani unakutana na mtu anakwambia umeamua kuchokoza nyuki, lazima ulambe asali. Sasa nikawa nafikiria tatizo ni nini? Yaani akishamaliza kuniambia hivyo anapotea. Na mimi nikirudi ninawaeleza. Kwa kweli mimi ninakutana na changamoto hizi na hizi. Wanasema hivyo ni vitisho tu. Wewe komaa, ufanyeje? Usali tu tena hiyo hali itapotea kabisa. Walikuwepo wengi zaidi yako. Mungu amewafungua. Na mimi nikawa na matumaini ya kweli lazima nitapona. Wakawa wananiombea tu hivyo hivyo, ninaendelea kuanguka, wananiombea tu, yanatoka, yanakuja mengine, wananiombea tu, yanatulia hivyo hivyo. Hatimaye kwa sasa ninamshukuru Mungu, niko mzima. Sioni hali yoyote, hata vitu vilivyokuwa vinanitisha sioni. Biblia nilikuwa ninaiogopa hata kuishika, kwa sasa ni jasiri, ninaishika na ninaisoma vizuri tu.
Na Na pengine baada ya kuwa umefika kwenye kanisa hilo ambao umelitaja hapo, na ukaamua kutoka hapo, hukupata shida yoyote baada ya kueleza mambo, labda vitisho vyovyote ukuvipata kuhusiana na huyo nabii ambaye ulikutana naye kanisani hapo?
Hapana, upande wa nabii sikuvipata sababu sikuweza kuonana naye, labda tu vile vitu vinakutokea vinakupa vitisho vya kwamba kwa nini umeamua kutusaliti, lakini umeamua kutusaliti, mwisho wako ni kufa. Hivyo tu, lakini kusema nabii sikuweza kumuona tena. Sasa sikuweza kuelewa, labda ndo vile vitu alikuwa anaagiza kupitia wale watu wanakuja wananiambia umefanya hivi, umefanya hivi, utakufa. Sikujua. Lakini kwa yeye sijawahi kumuona na wala sijaona tena, tofauti na maneno aliyoniambia kanisani.
Na kwa hiyo baada ya kuombewa hapo ikuwaje? Yani baada ya kuombewa yote hayo kuisha ikuwaje? Kitu gani kiliendelea?
Yaani nilisalishwa sala ya toba kabisa siku ya kwanza tu walipoanza kuniombea wakanisalisha sala ya toba, nikakiri kweli nimeokoka.
Na pengine sasa unaweza ukaeleza nini kuhusiana na ushuhuda huu kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika maisha yako yote, na umekiri kabisa kwamba kwa sasa haupati tena hizo shida.
Ndio.
Na unaweza ukamweleza nini sasa msikilizaji kuhusiana na kile ambacho kimekutokea maishani?
Mimi cha kumueleza, maana matatizo yapo mengi na kila mtu ana matatizo. Kwa hiyo ninaomba mtu atakayeweza kusikia ushuhuda huu asikate tamaa, hata kama ana tatizo dogo asilione kuwa ni kubwa, asijikatie tamaa kwamba mimi ni wa hivi hivi. Hapana, kwani mimi nilikuwa sitegemei kama ningeweza kuendelea kuishi katika hali ya binadamu. Ninapenda atakayeweza kusikia ushuhuda huu angalau amwamini Mungu, aokoke, asikate tamaa kwamba mimi siwezi, maana Mungu hashindwi, anaweza kwa kila jambo, na Mungu atamsaidia na atakuwa huru kabisa na ataweza kupona.
Na pengine kwa sasa kwa msikilizaji ambaye angependa kufahamu kuhusiana na maisha yako mengine ambayo unaendelea nayo kwa sasa, pengine unaishi wapi na je, labda una familia?
Ndiyo, familia ninayo, ninaishi Kioleli, mtaa wa maduka 9. Kwa sasa maisha yangu ni mazuri tu. Namuamini Mungu ananilinda, kwa kila ninachomuomba Mungu ananisaidia.
Na katika ushuhuda wako umeeleza kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya wale ambao walikuwa ni walokole ambao walikuwa wakifanya maombi kwamba hata kwenye ajali ilikuwa inashindikana kuweza kuwaua, kuangamiza. Pengine unaweza ukatueleza zaidi hapo kwamba mtu ambaye anafanya maombi, mtu ambaye anasali, ni kwa kiasi gani ambavyo anaweza akajikinga na hii nguvu ya au mapepo, majini wabaya.
Kwa kweli mtu ambaye anamcha Mungu ni vigumu jini kumgusa, kwa sababu lile jini likitaka limguse anakuwa na moto wa tofauti, haliwezi kumgusa wala kumzuru. Na ndio maana unakuta mlokole anaugua hatimaye akufa kabisa, lakini asiweze kufa. Anakuwa na nguvu ya ajabu. Mungu anakuwa yuko pamoja naye. Shetani anaweza akamruhusu tu kwamba anaweza akatuma hata jini nenda kwa fulani, lakini yule mtu kama ana imani, lile jini linarudi limeumia. Na ni majini mengi ambayo nimewahi kuyaona kule, yanatumwa kwa mtu, anaenda kumjaribu mtu anashindwa, anakuja yameumia. Na yakisharudi yameumia, adhabu ya kule hayastahili kuendelea kuishi tena, bali yakishafika kule yanakatakatwa na kufa jumla kabisa. Maana yanaambiwa hauna thamani, wewe ni mzembe wa kazi. Maana ukishaokoka kwa kweli jini kama jini ni vigumu kukugusa, wala pepo haliwezi kukugusa kabisa. Unakuwa na nguvu ya ajabu.
Kwa hiyo silaha pekee ni kwa ajili ya ni watu kuokoka na kumrudia Mungu, lakini pia kufanya maombi, sio?
Ndiyo.
Na lakini kuna wengine ambao wameokoka na wanafanya maombi, lakini bado huwa wanakutwa na haya mambo, bado wanachezewa, bado wanaumizwa. Hii inasababishwa na nini labda?
Ile ipo kwa mfano mtu ameokoka na anafanya maombi, lakini anakutwa anafanya maombi ya juujuu tu kumfurahisha mchungaji au kuwafurahisha wapendwa wenzie kuwa nimeokoka, ninahudhuria kwenye maombi, lakini imani ndani yake bado inawazia vitu vingine. Maana jini kama jini likikuona tu una dosari yoyote moyoni, Ni vizuri sana linapata nafasi na kukaa na kufanya makao ndani yako. Lakini kama una imani kutoka moyoni, jini haliwezi likakugusa hata kidogo. Hata ukiwa na imani mwenyewe, nahisi hata watoto wako haliwezi kuwagusa.
Kwa hiyo wewe kwa kipindi kile chote uliweza kushinda yale majaribu na ulikataa kabisa zile nguvu. Pengine kwa kipindi hicho ulikuwa unasali ama ulikuwa tu hauna kanisa lolote?
Hapana, nilikuwa nasali lakini sasa sikuwa na imani. Ila mimi kwa mtazamo wangu ninaweza nikasema hasa maombi ambayo yalikuwa labda yanaweza kunisaidia nisiwe na hamu ya kupata chakula au kula chakula cha kule, naweza nikasema ni maombi ya rafiki yangu ambaye alikuwa ananipenda kwa dhati, alikuwa ananishauri nisali, lakini sikuwa na uwezo. Pia na mamangu mzazi. Sina kingine zaidi tu ya kuambia watu waokoke, wamjue Mungu. Msaada pekee hapa duniani ni kwa Mungu. Ni Yesu Kristo tu ndiye anaweza mambo yote. Kwa kweli kutishiwa kama kutishiwa, vipo vitisho, maana anaweza kasema ametokea nabii, anaweza mambo yote, anaombea watu wanaanguka na mapepo, ana upako. Mimi kitu nilichokigundua pale mtumishi kuwa na upako si lazima mtu aanguke na majini, hapana. Lakini kutishwa kwamba ni kanisa kubwa lina watu wengi, anaweza, wala yeye nabii hana uwezo wa kukupa uzima, hana uwezo wa kukupa uhai, wala hana uwezo hata kukutolea majini. Ila mwenye uwezo ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Siwezi kusema kwamba tukimbilie makanisa, wapo wengi. Kuna rafiki yangu nilikuwa namshauri, ananiambia ni baba asila, yani huyo acha kabisa. Sikuweza kumficha, nilimwambia mimi hata kwa shoka siwezi kwenda, au wanipeleke nisijielewi kabisa, niko nusu la kukata roho, wanipeleke. Lakini nikisha rudisha fahamu kwamba nimerudi nikatambua niko wapi, siwezi. Cha kwanza muulize mafuta hayo anayatoa wapi? Kwani kwako hauna mafuta? Yapo. Maji, anakuwa na maji anakuombea. Unayaaminije hayo maji? Hata wewe upako unao, unaweza ukaomba Mungu akakujazia upako, pia na pesa ukapata. Kwa kweli ninawashauri wasikimbilie kwamba makanisa makubwa yana watu wengi na mimi nikasali mle. Hapana, hata kanisa la watu wawili watatu, Mungu yupo. Kikubwa ni imani tu na kuamini.
Basi sawa sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Barabara kabisa, msikilizaji mpendwa, umesikia ushuhuda huo kwa kina na ushauri mzuri kabisa ambao Abigail ameweza kukupatia hapo. Bila shaka utakuwa umemwelewa na utakuwa unajua jinsi gani ambavyo unaweza ukapambana na nguvu hizo za giza, jinsi ambavyo unaweza ukaepukana na masuala hayo ya kuteuliwa kuweza kutumikia nguvu za giza, pamoja na kwamba shetani pia anazo nguvu za kumchagua anayemtaka, lakini kama ukijua kwamba Yesu Kristo pia anazo nguvu za kumchagua anayemtaka, hata kama umepotea kwa muda gani, ana uwezo wa kukurudisha katika himaya yake. Kwa nini uendelee kuteseka? Mtegemee Mungu. Msikilizaji, basi hadi kufikia hapo ndo tumefika mwisho kabisa wa ushuhuda wa Abigaili mteule wa majini. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna shuhuda nyingine nyingi tu zinazoweza kukubariki na kuweza kukufundisha mambo mengi usiyoyajua. Kikubwa zaidi ikiwa ni katika kukupatia moyo na kukufundisha jinsi ya kuepukana na adui wa kiroho, adui wa kiimani huyo shetani mbaya ambaye pia yupo katika mawindo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta shuhuda mbalimbali ili uzidi kuelimika, uzidi kujifunza. Tutafute, leta ushuhuda wako ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanashuhudia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu aliyowatendea maishani. Kama na wewe una ushuhuda kama huu, njoo katika studio zetu tuweze kuzungumza, na mwisho wa siku ushuhuda wako pia uweze kusikilizwa na watu mbalimbali. Asante sana msikilizaji, nikutakie siku njema na nikukaribishe katika studio zetu.
Kama uko mbali na ungependa kupata shuhuda mbalimbali, unipigie kupitia namba ya 0784 074462 0784 074462. Mimi ni mtangazaji wako Jacktan Msafiri. Ubarikiwe sana na nikutakie siku njema.